Huku haupangiwi, isipokuwa Roho Mtakatifu anashughulika na hukumu yako, maana anakuona jinsi ulivyo, anaona mwenendo wako jinsi ulivyo, anaona jinsi mibaraka ya mbinguni ilivyoletwa kwako, na hatua ya mwisho utamuhuzunisha Roho Mtakatifu. Ile hali ya kufa kiroho inatokea kwako. Niwaibie siri kidogo. Nyumba au familia ambao hawarudishi zaka na sadaka wana migogoro isiyokoma ya kidesign. Hujasikia vizuri? Kuna migogoro isiyokoma ya kidesign. Yaani ukitaka kuukamata mgogoro huu hauna mashiko. Unatafuta tena umetokea wapi? Hakuna. Kumbe wanalaumiana tu, hata chumvi ilizidi kwenye mboga tu, tayari ugomvi. Hayo nitafundisha kwenye somo la ndoa. Yaani ugomvi ugomvi, majibizano ya hovyo hovyo, yaani nyumba haina furaha, nyumba haina amani, nyumba yani watu hawaelewani, watoto kila mtu na lake, maana ilishapasua nyumba, imepasuka vipande vipande. Mikutano hii ya makambi tumekuja ili Bwana atusamehe tunapomuomba, atutakase, atuweke wakfu, turudi tena mikononi mwake, tufae kuitwa watoto wa Mungu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.